Angalau tuelewe. Huyu ndiye aliyetutoa kwenye bakuli huyu. Tumpigie makofi wananchi. Yanga oye! Asante sana. Sasa ndugu wananchi, ninayo nafasi ya heshima kumkaribisha mgeni wetu rasmi, kaka yangu Deo Ndejembi, waziri wa ardhi, kwa ajili ya kutoa salamu muhimu kuliko zote. Tuwe makini. Karibu sana mheshimiwa.
Wananchi, wananchi, wananchi wenzangu, tambue uwepo wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ndugu yetu Chalamila, tambue uwepo wa Katibu Mkuu Wizara ya Michezo ndugu yangu Msigwa. Mimi ninafuata nyayo zile zile alizozisema rais wetu wa Yanga kwamba leo sio siku ya hotuba. Nimesimama hapa kwa kazi moja tu. Majuzi wakati wa AGM ya Yanga, rais wa Yanga alinipigia simu, na aliponipigia simu ilikuwa ni kuhusiana na hati ya eneo la wananchi pale Jangwani. Na siku ile kwenye AGM nilitoa ahadi ya kwamba serikali kwa kushirikiana Wizara ya TAMISEMI, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na Wizara ya Ardhi tutajitahidi ndani ya wiki 2 kwa kufuata taratibu zote za kisheria tuwe tumekamilisha hati ili wananchi tupate uwanja wetu wenyewe. Leo nina furaha ya kusema haijafika wiki 2, taratibu zote zimekamilika, tumejiridhisha na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata hati yao. Inaonyesha ni namna gani taratibu zikifuatwa hati hutoka haraka. Sasa niseme tena, leo sio siku ya hotuba. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa sababu pia leo nimepata heshima hii kama mwananchi mwenzenu, nikabidhi hati ili twende tukajenge uwanja wetu wa Yanga.
Yanga oye! Yanga oye! Wananchi, lile deni linakaribia kufika siku yake. Leo namtambulisha rasmi muwekezaji wa uwanja wa Young Africans, GSM. GSM. Ndugu wananchi, kwa heshima hii ya kipekee kabisa, tuchukue fursa hii kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ombi hili lilianzia kwake Ikulu, tukalipeleka, akalipokea, akatoa maelekezo, na leo tunavyozungumza kupitia waziri wetu tumepokea ardhi hii. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana Young Africans, na tunakuahidi tutajenga uwanja katika ardhi hiyo. Mama Samia oye! Yanga oye!
Wananchi,